Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejiwekea malengo ya kuwa nchi ya viwanda na uchumi wa kati ifikapo mwaka 2020. Ili kufikia malengo haya ni lazima kuwa na taifa lenye watu wenye lishe na afya bora. Taifa lenye watu wenye lishe duni wapo katika hatari ya kupata magonjwa mbalimbali kutokana na kuwa na kinga dhaifu. Pia kuwa na taifa lenye watu wasio na tija, hivyo kupelekea uzalishaji wa taifa kuwa chini na kudumaza ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunasisitiza masuala haya ya lishe ili tuwe na watu wenye afya njema ili kuweza kujenga taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Rais TAMISEMI imechukua hatua mbalimbali kuboresha masuala ya lishe na kupambana na utapiamlo nchini. Nitaje baadhi ya hatua hizo ambazo zimechukuliwa. Moja ni kusimamia mipango na bajeti ili halmashauri zitenge fedha kwa ajili ya watoto wenye umri chini ya miaka 5, ambapo bajeti imeongezeka kutoka shilingi bilioni 11 katika mwaka wa fedha 2017/18, bilioni 15 katika mwaka wa fedha 2018/2019 hadi bilioni 16.7 katika mwaka wa fedha 2019/2020. Pili, kuunda lengo maalum kwa maana generic objective for nutrition la lishe na hivyo kurahisisha upangaji wa mipango ya lishe na upatikanaji wa taarifa kupitia mifumo mbalimbali ya taarifa nchini. Tatu, katika kuboresha huduma za lishe zinazotolewa, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeendelea kuwatawanya wataalamu wa lishe kutoka mikoa na halmashauri zilizokuwa na wataalamu wawili au zaidi ili wakasimamie masuala ya lishe katika halmashauri ambazo zilikuwa hazina wataalamu hao wa lishe. Nne, serikali kupitia mamlaka ya serikali za mitaa imetenga takriban shilingi bilioni 1 kwa mwaka wa fedha 2019/2020 ili kununua vifaa na vitendea kazi kwa ajili ya masuala ya lishe. Tano, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeendelea kujenga uwezo wa wataalamu wa lishe na watoa huduma za afya kwa kuboresha mifumo ya kukusanya na kutolea taarifa ikiwemo kuwa na scorecard ya lishe ambayo sasa waheshimiwa wakuu wa mikoa wanaweza kuona utendaji wa halmashauri zao kwa kutumia kadi ya alama hizo ambayo imejengwa ndani ya mfumo kwa maana ya Integrated Monitoring and Evaluation System. Sita, kuongeza virutubishi katika vyakula na hasa katika vyakula vinavyoliwa katika shule zetu. Serikali inaendelea na mazungumzo ya ujenzi wa viwanda au mashine za kurutubisha unga wa mahindi, na tumeanza mazungumzo na kampuni ya Millhouse kutoka Afrika Kusini ili kuanza programu hii ya kurutubisha unga wa mahindi, na tutaanza na mikoa michache na tumeshaandikia wakuu wa mikoa, hasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Pwani, lakini baadaye tuta roll out kwenda kwenye mikoa mingine tutakapoanza programu hiyo ya kurutubisha mahindi. Saba, mikataba hii ya lishe tumeishusha mikataba hii ya lishe hadi ngazi ya kata na vijiji ili kuleta uwajibikaji katika ngazi zote, na hii itakuwa chachu ya kuchukua hatua madhubuti ili elimu ya lishe ienee kwa wananchi ambao ndio wanaokabiliwa na tatizo la lishe. Kwa hiyo niungane na mtaalamu hapa wa lishe aliyezungumza kuwapongeza sana waheshimiwa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa kwa kusimamia swala hili la lishe. Hongereni sana. Tutapata taarifa ya kina kuhusu kazi ambazo zimeshafanyika kwenye eneo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni vizuri kuimarisha usimamizi wa huduma za lishe katika jamii yetu kama sehemu ya kinga, na hii itapelekea kuwa na watu wenye nguvu na uelewa, hivyo kuwa na maendeleo ya kibinadamu na kiuchumi, kwa kuwa itaiwezesha jamii kupunguza muda na gharama za kuhangaikia tiba na kujikita zaidi katika shughuli za maendeleo. Mheshimiwa Mgeni rasmi na washiriki wote wa mkutano huu. Baada ya maelezo hayo, nawashukuru sana na niwatakie mkutano mwema. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Injinia.